Hallelujah.
Haleluya.
May I now call upon Elisha Group.
Naomba niliite kundi la Elisha.
Please come forward.
Tafadhali njooni. Simama mbele ya vazi lako. Mama uko hapa.
Don't touch anything.
Usiguse.
I don't know.
Kwa umakini. Kuna mmoja ambaye amekosekana hapa. Pastor David Ishoma.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me carefully.
Nisikilizeni kwa makini.
For Elijah
Kwa watu wa Elisha
and the ex-Elijah,
na Elisha ambao umepita tayari.
there is something that is going to happen to you.
Kuna kitu ambacho kinaenda kutokea kwako.
Our God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
What you desire, you're going to have it.
Unachokitamani unaenda kukipata.
And for you pastors,
Na kwa nyinyi wachungaji,
this could be my last time to pray for your clothes.
hii itakuwa mara yangu ya mwisho kuombea mavazi yenu.
Honestly,
Kwa hakika
you haven't reached where I thought you would reach.
hamjafikia pale ambako nilitamani mfike.
And I'm releasing you, all of you, at the same time, same as Jesus released the disciples.
Na ninawaachilia wote kwa wakati mmoja, sawa na vile hata Yesu aliwaachilia wanafunzi wake.
Everybody here was released in his own time.
Kila mtu aliachiliwa kwa wakati wake hapa.
But now I want to release you all together.
Lakini sasa nataka niwaachilie wote mara moja, ya kwamba mkawe na roho moja
That you have one spirit in doing the work of God.
katika kufanya kazi ya Mungu, sana sana
Most importantly, harvesting the house of the Lord.
kuvuna katika ufalme wa Mungu, katika nyumba ya Mungu,
To bring harvest, to bring the souls to the kingdom of God.
kuleta roho na mavuno katika nyumba ya Mungu.
The same anointing that was upon Elijah will be upon you today.
Upako ule ule ambao ulikuwa juu ya Eliya utakuwa juu yako leo.
The same spirit that was upon Elijah will be upon you as Elijah.
Roho ile ile ambayo ilikuwa juu ya Eliya itakuwa juu yako kama Elisha.
But I have a good news.
Lakini nina habari nzuri.
You are not the ancient Elijah.
Wewe sio Elisha yule aliyepita.
You are the New Testament Elijah.
Wewe ni Elisha wa Agano Jipya.
Elijah of the Old Testament.
Elisha wa Agano la Kale.
If you see me when I'm taken from thee,
Ukiniona nitakapoondolewa kwako,
I shall be so unto thee, but if not, I shall not be so.
ukiniona nitakapoondolewa kwako utanipata.
Listen to me.
La hukuniona hunipati.
Listen to me.
Nisikilizeni kwa makini.
Patmo people and the Elisha people.
Watu wa Patmo na watu wa Elisha.
The mantle is given to a son by the Father.
Vazi linapewa kwa mwana na baba yake.
The mantle is given to the son by the Father.
Vazi linapewa kwa mwana.
Not everybody can give you the mantle.
Sio kila mtu anaweza kukupa vazi. Ni roho.
Many people doesn't know this.
Watu wengi hawajui hili.
If you put on the joho of which doctor,
Ukivaa vazi la mganga, ukivaa joho la mganga, you will be a witch doctor.
joho, utakuwa mganga kienyeji. You catch the spirit.
Utakamata roho.
The same spirit that's working in me.
Roho ile ile inayofanya kazi ndani yangu.
The moment you receive that mantle,
Mara utakapopokea hilo vazi, nyuma ya vazi kuna roho.
surely there is a spirit. If I have bad spirit, you catch the bad spirit.
Kama ina roho mbaya, roho chafu, utakamata roho chafu.
If I have a good spirit, the spirit of the Lord, you will have him.
Kama ina roho nzuri, roho wa Mungu, utampata.
Hallelujah.
Haleluya.
But Elijah told the Elisha,
Lakini Eliya akamwambia Elisha,
you have asked hard thing.
umeomba neno gumu.
You have asked hard thing.
Umeomba neno gumu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But if you see me when I'm taken from thee,
Lakini ukiniona ukiniona nitakapoondolewa kwako, Utalipata, utapokea sehemu maradufu.
it shall be so. You shall receive the double portion. If not,
Kama si hivyo
it shall not be so.
hautapata.
Now listen to me.
Sasa nisikilizeni.
This was a conditional promise.
Hii ilikuwa ni ahadi ambayo ilikuwa na masharti
That if you see him going,
ya kwamba ukimwona anaondoka, unalo, utapokea.
you have it. You receive it. Now, in verse 11,
Mstari wa 11,
and it came to pass, as they still went on and talked, that, behold, there appeared a chariot of fire and horses of fire, and parted them both asunder.
na ikaja kutokea,
And Elijah went up by a wind wheel into heaven.
inasema ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, Elijah saw it.
Biblia inasema naye Elisha akaona.
He saw it.
Akaona.
So sitaki mtu afumbe macho hapa.
I don't want a person to close their eyes.
I want you to see it.
Nataka uone.
I want you to see it.
Nataka uone.
Hallelujah. I want you to see it.
Haleluya. Nataka ufanye nini? Uone.
And he cried, my father, my father, the chariot of Israel and the horsemen thereof.
Na akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
And he saw him no more.
Asimwone tena kabisa.
And he took hold of his own clothes and rent them into two pieces.
Akashika mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Instantly, instantly, he received the anointing and he made his first trial.
Mara moja. Kisha akapokea upako na akafanya jaribio lake la kwanza.
The Bible says he took up also the mantle of Elijah, verse 13,
Biblia inasema akaliokota lile vazi la Eliya, mstari wa 13, lililomwangukia, akarudi.
that has fallen from him. And he went back. He saw his father
Alimwona babake
hitting the river.
anapiga mto.
Hallelujah. And it paved the way for them to pass through.
Haleluya. Na iliacha nafasi igawanyike kwa ajili yake.
So he returned back.
Kwa akarudi.
He returned back.
Akarudi.
Hallelujah.
Haleluya.
And he stood by the bank of Jordan.
Na akasimama katika ukingo wa Yordani.
This is Jordan.
Hii ni Yordani.
Whether you believe or don't believe, there is a very big river of life passing through here.
Uamini ama usiamini, kuna mto mkubwa sana wa uzima ambao unapita mahali hapa.
Whether you like or not, whether you see or don't see, I believe 100% that this is the river.
Upende ama usipende, uone ama usione, ninaamini 100% kwamba huu ni mto
And we are standing right where Elijah stood.
na unasimama mahali pale ambapo Elisha alisimama katika ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm, you are standing exactly where Elijah stood.
Unasimama mahali pale pale ambapo Elisha alisimama, sio sana sana kama Israeli.
Not necessarily to go to Israel. This is a spiritual in the water.
Akapiga maji akasema,
And he said, where is Lord God of Elijah?
yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
And when he also had smitten the waters,
Naye alipoyapiga maji yakawagawanyika huku na huku, na Elisha akavuka.
they parted hither, and Elisha went over. Let me tell you, people of God, I'm not here just debating with anybody.
Naomba niwaambie watu wa Mungu, siko hapa kujadiliana na mtu, siko hapa kufundisha chochote.
I'm not here to maneuver anything. What I'm looking for is for you to go back to do what Elijah was doing.
Mimi ninachokitafuta ni kwa wewe kuweza kurudi kufanya kile Elisha alichokifanya, kuleta roho za watu katika ufalme wa Mungu.
To bring the soul of people to the house of the Lord. This is the time for harvesting.
Huu ni wakati wa mavuno.
Now I have a good news for you.
Sasa nina habari njema kwa ajili yako.
Elijah of the New Testament is giving you anointing without condition.
Elisha wa Agano Jipya anakupa upako pasipo masharti.
Jesus Christ, he said in John 14:12, verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do, shall he do also, and greater works.
Yesu anasema katika Yohana 14:12, hakika nakwambia, yeye aniaminie, kazi nizifanyazo naye pia atafanya hizo,
Shall he also do also and greater works than this.
naye pia atazifanya kubwa kuliko hizo.
This is the anointing for greater works.
Huu ni upako kwa ajili ya kazi kuu.
Elijah left the double anointing to Elijah.
Eliya aliacha upako maradufu kwa Elisha, lakini Yesu Kristo anasema ukiniamini na kazi alizozifanya utafanya kubwa kuliko hizo.
But Jesus Christ is saying, if you believe in him and the works that he did, you do greater things. I'm telling you, this is the mantle for greater works.
Ninaamini ni vazi kwa ajili ya kazi kubwa.
Go and do great works.
Nenda na kufanya kazi kubwa,
Go and harvest.
After me.
Fuatisha maneno haya.
You can only receive when you see.
Utaweza kupokea ukiona.
Just see, just look.
Hakikisha unaona, usifunge macho.
Say this word after me.
Fuatisha maneno haya.
I believe in you, Jesus,
Ninakuamini wewe Yesu
and the works that you do.
na kazi uzifanyazo.
Jesus, you are the everlasting Father.
Yesu, wewe ni Baba wa milele.
Manifest in my ministry.
Jidhihirishe kwenye huduma yangu.
Manifest unto my life now.
Jidhihirishe kwenye maisha yangu sasa.
Release unto me anointing for great works.
Achilia kwangu upako kwa ajili ya kazi kubwa.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Say, I receive anointing
Sema napokea upako
for great works.
kwa ajili ya kazi kubwa.
I receive anointing for great works.
Napokea upako kwa ajili ya kazi kubwa.
I receive anointing for great works.
Napokea upako kwa ajili ya kazi kubwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Now, hold your mantle.
Chukua vazi lako.
Shika kwenye kichwa.
Shika tu kwenye kichwa,
Kwenye kola, kwenye kola.
kwenye kola. Kama kuna wengine wanaweza kwenda shika basi.
Shika, shika tu. Find a space.
Tafuta nafasi. Kama wengine wanaweza mkaja upande huku.
Wengine ungepita mnaweza kuja huku.
Hakikisha madhabahu ipo.
Jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
I declare and decree that the Lord who has released the Spirit without measure
Ninatamka na kutangaza kwamba Mungu anaachilia roho pasipo kipimo kwa ajili ya kazi kubwa.
for great works, receive the Spirit without measure.
Pokea roho pasipo kipimo.
Receive the Spirit without measure.
Pokea roho pasipo kipimo kwa ajili ya kazi kubwa, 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 katika jina la Yesu.
For great works, for great works, for great works, for great works, for great works. In the name of Jesus. Stand up.
Simama wasili.
My God.
Mungu wangu, Mungu wangu, asante Roho Mtakatifu.
My God. Thank you, Holy Spirit. I acknowledge your presence and power.
Ninakiri na kutambua uwepo wako na nguvu zako.
Take your coat, take your coat.
Chukua vazi lako.
You still don't know what you're holding.
Bado hujui unachokibeba,
You still don't know what you're holding.
bado haujajua ulichokishika.
Sasa chukua koti lako livae.
Take your coat and wear it.
We Christians, we are putting on Jesus.
Sisi tunamvaa Yesu.
Put on Jesus.
Vaa Yesu.
The glory of Jesus.
Utukufu wa Yesu.
The glory of the Father.
Utukufu wa Baba.
Jesus is the glory of the Father.
Yesu ni utukufu wa Baba.
Yes.
Ndio.
Put on quickly.
Vaa haraka.
My God, my God.
Mungu wangu, Mungu wangu.
My God, my God.
Mungu wangu. Katika Yesu. Kwa Yesu. Pokea. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Pokea.
Receive.
Pokea.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante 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 Yesu.
I give you glory.
Nakupa utukufu.
I give you glory.
Nakupa utukufu.
I give you glory.
Nakupa utukufu.
Let them go and stand in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
I give you glory, Jesus.
Nakupa utukufu Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Apostolic and prophetic anointing be upon you now.
Upako kitume na kinabii ukawe juu yako sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. I release by the power of the Holy Spirit apostolic and prophetic anointing be upon you now.
Na achilia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu upako wa kitume na kinabii ukawe juu yako sasa. Pokea! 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 Pokea!
Apostolic anointing.
Upako wa kitume la Yesu.
Apostolic anointing is real.
Upako wa kitume ni halisi.
Prophetic anointing is real.
Upako wa kinabii ni halisi.
God is sending you
Bwana anakutuma
for his work.
kwa ajili ya kazi yake.
The Lord is sending you.
Bwana anakutuma.
God become a mouth of God.
Nenda na ukae kinywa cha Bwana.
God become a mouth of God.
Nenda na ukae kinywa cha Bwana.
You are the mouth of God.
Wewe uko katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Receive it.
Pokea.
You
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The glory of God is here.
Utukufu wa Mungu uko hapa.
Can everybody stand up wherever he is?
Naomba mtu yote, watu walioko nyuma simameni.
Honor the glory of God.
Heshimu utukufu wa Mungu.
Honor the glory of God.
Heshimu utukufu wa Mungu.
Praise Him for what He's doing.
Mtukuze kwa kile anachokifanya.
Worship Him for what He's doing.
Mwabudu kwa kile anachokifanya.
Say thank you to God. Say thank you to God.
Sema asante kwa Mungu.
Pray, pray, pray.
Omba, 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 omba.
Thank God, thank God.
Mshukuru Mungu. Kama umebeba mtoto naomba ukae chini. Kwa wale waliobeba watoto naomba wakae chini. Wengine wote wasimame.
The glory of God is too big here.
Utukufu wa Mungu ni mkubwa mahali hapa.
It's awesome.
Ni mkuu sana mahali hapa.
It's awesome.
Ni mkuu sana mahali hapa.
The glory of God is so awesome.
Upako wa nguvu, utukufu wa Mungu ni mkubwa sana mahali hapa.
Worship Him, worship Him, worship Him, worship Him.
Mwabudu, mwabudu, mwabudu.
Worship Him.
Mwabudu.
Worship Him.
Mwabudu.
Worship the Lord, worship God. The presence of God is so awesome here. It's so big.
Uwepo wa Mungu ni mkuu sana mahali hapa.
The power of God is so big Spirit is with you.
Hiyo roho iko ndani yako.
You can choose anybody, just put on her, on him.
Unaweza kuchagua mtu yoyote, mvalishe hilo vazi.
You have 2 seconds, 2, 3 seconds.
Una sekunde 2 mpaka 3, nenda mpaka kule nyuma kabisa.
Hata wa PhD wavishe
Even the people of PhD, yoyote ambaye utakayemwona mvalishe hilo vazi.
kwenye size yake.
Ukitaka kwenda mpaka kule nyuma,
Haya. Mwambie receive.
mwambie apokee.
Oh.
Mtafute mtu yoyote mvalishe.
Okay, nawe pokea huo upako kwa jina la Yesu Kristo.
Mwambie pokea upako kwa jina la Yesu Kristo.
Okay, receive it.
Pokea!
Receive it.
Pokea!
Receive.
Pokea!
The mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes! Yes! Wewe sema usiachie mikono.
Receive it.
Pokea!
Receive that anointing.
Pokea upako!
Receive that anointing.
Pokea upako!
Receive that anointing.
Pokea upako!
Right now.
Sasa! Sasa! Sasa!
Receive it.
Pokea!
Receive it.
Pokea!
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I said receive.
Nasema pokea!
Receive.
Nasema pokea!
Receive.
Pokea! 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 Chukua vazi lako.
Take back your coat.
Nirudishie vazi lako.
Take back your coat.
Chukua vazi lako.
PhD.
Watu wa PhD.